Amesema miradi miwili, ule wa 1.7 pesa zitapatikana mwezi wa 12. Kwa hiyo waziri, tunakupa miezi mitatu kutoka mwezi wa 12, mwezi wa 3 mwakani, wananchi waanze kupata maji. Ikimpendeza Mungu kabla ya hapo tutashukuru sana, lakini mwezi wa 3 mwakani mradi wa 1.7 umemalizika. Ule mwingine mradi mkubwa ni waahidi, tutaendelea kutafuta fedha kutoa maji lita milioni 90 zilizoko Arusha kuzisogeza upande huu. Lakini papo hapo jitihada nyingine zile za visima, ule mradi wa visima vitatu wenye maji ya kutosha na wenyewe tutauingizia fedha kama alivyoahidi ili kazi ianze, pengine na wenyewe mwezi wa 3 wa 4 mwakani maji yaanze kupatikana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunahangaika kuhakikisha tunamaliza tatizo la maji katika maeneo haya. Tunamaliza tatizo la maji kwa Tanzania nzima, lakini maendeleo ni hatua. Na kwenda eneo moja mnasubiri, mnatengeneza eneo jingine na fedha nyingine, fedha yenyewe ndio hiyo. Msubiri walipe wanaotumia maji, mkusanye mwende mkaifanyie maendeleo sehemu nyingine. Kwa hiyo nia na dhamira ya serikali ni kumaliza tatizo la maji, ndugu zangu, na tutafanya kazi hiyo kwa uadilifu na ubunifu mkubwa. Kama tunasogeza maji ili mifugo ipate maji, bila shaka tutafanya maamuzi ya kutafuta malisho ya karibu ili mifugo isizunguke kama inavyozunguka sasa hivi. Tatoa maji huko huko, tatoa malisho huko huko ili mifugo. Lakini niwaambie tu kwamba wakati nilifanya ziara China, nilizungumza na rais mwenzangu kuhusu utaalamu wa malisho ya mifugo, na kule wanaita Juankao Technology au ufundi wa hilo shirika. Nilimuomba aje tushirikiane naye ili tuanzishe sasa mashamba ya malisho kwa ajili ya ufugaji. Kwa safari inaanza, tutaendelea. Tutaendelea, tunatambua tatizo, lakini kwa muda huu wakati tunasubiri mradi uanze, tutaangalia jinsi ya kutatua tatizo lililopo. Ndugu zangu wa Arusha, nirudie tena shukrani zetu kwa mapokezi makubwa haya. Ahadi yangu au yetu mimi na wasaidizi wangu kwenu ni kuhudumia wananchi, na ndilo jambo tuliloapa kufanya. Siku ile nimeapishwa, niliapa kuhudumia wananchi na kulinda katiba yetu. Nami nilipowaapisha wasaidizi, niliwaapisha kwa misingi hiyo hiyo. Kwa hiyo tutaendelea kuhudumia wananchi kadri Mungu atakavyotujalia, kadri uwezo wa kiuchumi utakavyoruhusu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na nimwombe Mungu atubariki, abariki nchi yetu, awabariki wananchi wote na kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.